Ndugu Tanzania, nijitambulishe kwenu. Mimi kwa majina naitwa Nguvu Edward Chengula, katibu wa elimu, malezi na mazingira kupitia jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi hapa Iringa mjini, Iringa Manispaa. Nakuja kwenu kwa sababu leo nimemsikiliza Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo alimaarufu Chadema Taifa. Nimestaajabu kidogo kauli yake ambayo alikuwa anaiwasilisha kwa wananchi leo hii. Nikasema jamani, hivi ni kweli kwamba kila mtu anaweza akawa ana sintofahamu ya kiasi kikubwa namna hiyo, kama ambavyo mwenyekiti huyu ambaye mimi namheshimu kwamba naye pia anaweza akawa ameelewa jambo hili tofauti, kwa sababu lugha inayozungumzwa katika makubaliano haya yaliyoingiwa na serikali ya Tanzania ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Emirate of Dubai, Kiingereza chake naona kiko wazi sana, wala hakihitaji mwanasheria sana. Nilikuwa nasoma kwenye hii scope of cooperation, ukiangalia hii kwenye hii intergovernmental agreement kati ya United Republic of Tanzania and the Emirate of Dubai, ibara ile ya 4 inayosema scope of cooperation and implementation entities. Naona iko vizuri sana, na inasema hivi: the scope of this agreement is to facilitate the implementation of areas of cooperation set out in appendix 1 to this agreement. Maana yake ni nini? Agreement hii ambayo imeridhiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia imepitishwa na Bunge, imeeleza kinaga ubaga maeneo mahususi ambayo serikali ya Dubai itakwenda kuweka ushirikiano na sisi. Lakini nimemstaajabu leo hii Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Mbowe anasema, anataja maeneo ambayo anasema hayo nayo tumeingia nayo kwenye makubaliano. Hebu msikilizeni kwanza na nyinyi wenzangu muone kama kweli na nyinyi mmesoma kama mimi, tumsikilize tuone anasema yeye anaelewa nini, yani ni maeneo gani ambayo serikali ya Dubai inakuja kuwekeza. Msikilizeni.
Bahari kuu za mwambao wa bahari. Kuna bahari kuu, kuna bahari kuu, bandari kuu na bandari ndogo ndogo. Bandari kuu kwa mujibu wa sheria ya bandari ambayo ni sheria ya Muungano ni bandari za Dar es Salaam, Tanga, Mtwara na Zanzibar.
Ndio?
Part 2 wanazungumzia kitu kinachoitwa auxiliary ports, yani bandari nyingine ndogo ndogo za mwambao wa bahari. Hizi ni bandari ya Bagamoyo, bandari ya Kwale, Kilwa Kivinje, Kilwa Masoko, Lindi, Mikindani Mtwara, Pangani Tanga, Mafia, Songosongo, Chake Chake Pemba.
Manake moto humu kote huku, manake ndio mawazo yake. Unamsikia? Kabla hajaendelea, hebu niwapitishe kwenye appendix 1 ambayo inazungumzwa kwenye mkataba huu, kwenye makubaliano haya. Appendix 1 inasema, ambayo tumeelekezwa na ibara ya namba 4 kwamba appendix 1 ni area of cooperation, maeneo ya ushirikiano. Maeneo ya ushirikiano inaeleza kwamba yatakuwepo ya awamu mbili. Awamu ya kwanza phase 1 project moja anasema development, management and operation of Roro terminal, general cargo terminal berth 1 to 4 and the container terminal berth 5 to 7 of Dar es Salaam port. Hicho ni eneo la kwanza, yani bandari ya Dar es Salaam. Namba 2 inasema development of Dhow Wharf terminal and the passenger terminal of Dar es Salaam port to be operated by TPA. Haya, namba 3 anasema development, management and operation of designated area of Kwala Inland Container Depot and Kurasini Port T Gate kule kwa Dar es Salaam. Namba 4, development, management and operation of new container terminal at Roro and General Cargo Berth, reallocation the Roro Yard to EPZA designated area by constructing a multi-story car park and upgrading the Roro Yard to general cargo and the container yard. Pale pale bado Dar es Salaam. Providing modern ICT system required by TPA to give all Tanzania stakeholders Increasing efficiency and visibility in the operation port across Tanzania. 6, providing modern world-class maritime service to the port of Dar es Salaam on common use basis. Na namba 7 ambayo ndio mwisho kwenye phase 1, training and development support to be given to the TPA by DPW to increase the capacity of TPA staff to operate the network ports under their control. Dar es Salaam. Sasa swali linakuwa hivi, je, mkataba huu unahusu maeneo haya yote anayoyataja huyu bwana? Kwenye ibara hii ya 4 kifungu kidogo cha kwanza ambacho mimi nimewasomea, ambacho kimetuleta kwenda kwenye appendix 1 ambayo nilikuwa nawasomea hapa, inasema hivi, ibara namba 4 namba 1 kwa Kiswahili sasa, namba 4 kifungu kidogo cha kwanza ikisoma kwa pamoja na ibara namba 5 kifungu cha kwanza mpaka cha 4 ya IGA, yaani kwa maana ya agreement hii nayoisoma mimi, imeainisha maeneo ya ushirikiano ambayo serikali mbili kupitia kampuni tekelezaji TPA ya Tanzania na Dubai Port World ya Dubai wanaweza kujadiliana katika kufikia dhumuni la kusainiwa kwa makubaliano. Aidha, bandari hizo zinatoa ufafanuzi zaidi wa maeneo ya ushirikiano ambayo yametajwa katika kiambatanisho cha kwanza cha IGA ambayo nilikuwa nakusomea sasa hivi. Zinaweka mkazo kwa maeneo ya kipaumbele ni yale yaliyoainishwa katika awamu ya kwanza ya kiambatanishi hiki. Maeneo yaliyoainishwa ni pamoja na kuendeleza, kusimamia na kuendesha baadhi ya maeneo, kupakia na kupakua shehena mbalimbali katika bandari ya Dar es Salaam tu, nayo sio yote, ni maeneo machache, magati machache. Kuendeleza na kuendesha maeneo ya kuhifadhi shehena mbalimbali kwa sehemu ya eneo watakalopewa katika bandari kavu ya Kwala na Kurasini, na kutoa mafunzo kwa watumishi wa TPA ili kuendesha bandari kwa ufanisi. Makubaliano ya IGA yameelekeza kuwa miradi ya utekelezaji katika maeneo ya ushirikiano utategemea uingiaji wa mikataba ya nchi mwenyeji, mikataba ya uendeshaji pamoja na mikataba ya kimikakati ya nchi mwenyeji, mikataba ya uendeshaji pamoja na mikataba hiyo ya upangishaji ambayo itaandaliwa mara baada ya DPW kuwasilisha maandiko ya miradi, yani project proposal, ambayo yatatathminiwa na TPA na serikali. Sasa endelea sasa kumsikiliza uongo wake, maana hapo ni kukatisha tu. Msikilize tena.
Chake, Pemba, Mkoani pamoja na Wete.
Umesikia hivyo, tunataja wote hapa mkoani Tanga.
Hizi ni bandari za bahari.
Sasa unaona kabisa huyu mtu.
Mkataba huu unalenga vile vile nchi yetu kuachia miliki na uendeshaji wa bandari zote
Je, wewe tulivyokuwa nasoma hapa, unaona yeye anasema bandari zote.
kinachoitwa inland.
Ndugu wa Tanzania, ni kweli kuna wakati tunatakiwa tusikilize, lakini kuna wakati tunataka kusome sisi wenyewe. Ukitaja bandari zote lazima uje na ushahidi wewe unasoma. Mtu anapotoa ameshika tu karatasi anasema ukiangalia mkataba huu maana yake ni bandari zote. Sio kweli, tunapotoshwa tu. Hapa ndipo unapoanza kujua kabisa kwamba jambo hili limejaa kisiasa na jambo hili watu wamelishia kidedea kutaka kupotosha ili tu waweze kuingia Ikulu. Sisi hatuwezi kushangaa hata katika Biblia watu hutumia mstari mmoja kupotosha na kuonyesha dini nyingine na kuwa na madini mengi. Sisi hatuwezi kushangaa pia kwenye siasa. Hapa hii ni njia ya kwenda Ikulu. Lakini nataka niwaambie, mwenye akili na asikie, mwenye sikio na asikie, na mwenye akili atambue. Hapa ni wakati ambapo tunapaswa kusimama na Mama Samia Suluhu Hassan, jambo alilolifanya linalo tija kubwa, kwa sababu tunaamini kutoka kwenye hesabu ya trilioni 7.3 makusanyo ya mwaka, tunaambiwa maandalizi yatakapokuwa yamekamilika tunakwenda kushoot mpaka trilioni 26 hadi 28. Katika mazingira ya kawaida haya tunapaswa kusimama na mama. Miradi ambayo mama anaendeleza ni mingi sana. Bwawa la Mwalimu Nyerere inataka pesa, Stiegler's Gorge inataka pesa, miundombinu ya barabara inataka pesa, bado kwenye shule kunataka pesa, bado afya inataka pesa, bado umeme unataka pesa, bado watumishi wanataka kulipwa wanataka pesa, bado wabunge wanataka pesa, bado waajiriwa mbalimbali wanataka fedha. Zitatoka wapi kama tutafanya upingamizi wa kishenzi kama huyo? Mimi nasema Watanzania, sio wakati wetu wa kudanganywa. Hebu tusimame na mama. Na mimi sasa sitaki kuendelea kusikiza nao wanasiasa kwa upotoshaji huu ambao mheshimiwa Mbowe anaofanya. Sina sababu ya kuendelea kuwasikiliza. Wapambane na hali yao. Asanteni sana.